Ujio wako karibu, maombi yetu pokea. Moja, unyanyasaji babu tafadhali kalisemee. Nyumbani, njiani, watoto hatuna amani. Tafadhali kalisemeeni hata huko kanisani.
Tumekuwa tukisikia mikoa ya jirani zetu, Dar es Salaam, Morogoro, vilio vimetanda, watoto kupotea, kutekwa na kufichwa. Nani atuokoe? Tafadhali kalisemee.
Naletea vitabu vitakatifu. Binadamu aliumbwa na Mungu, mtoto huumbwa na Mungu. Swali, nani aliumba wanaotuteka? Mmenikumbusha mbali, Geita kwa majirani, mtoto mwenzetu alitekwa, kuuawa bila huruma. Nani atusaidie? Babu kayaseme haya.
Tafadhali tushangae kwa haya tuyasemayo, wapi tukaseme ila kwako mlezi wetu. Lengo ni nuru, ndoto kuzitimiza.
Tumebeba ndoto nyingi, tumebeba matumaini ya watu. Tusipolindwa vema, tutaangamiza taifa. E babu, twaomba kayasemee haya.
Na wengine watoto watatu wakaniwekea mikono juu ya kichwa changu. Nikaanza kukumbuka sherehe ya uaskofu ambao ni lazima wawepo walao maaskofu watatu watakao kuwekea mikono, walao mmoja wawili hakuna, lazima wawe watatu. Watoto hawa waliniwekea mikono, wakasali sana, lakini kabla ya sala hiyo walisema risala: Baba tutetee, Baba tusimamie, tunaangamia. Wazazi mkasemwa kwenye risala hiyo, viongozi wa siasa wakasemwa kwenye risala hiyo, na mwishoni anasema Baba tusaidie, tusiangamie. Imani na matendo. Watoto hao wamenikumbusha majukumu yangu ya kuwatetea. Askofu, natetea uhai wa mwanadamu bila kujali imani yake. Makundi yanayojitokeza sasa ya kusafirisha watoto wadogo, biashara ni kitu gani hiki? Ni tamaa ya fedha tu. Kuua albino, kukata viungo vya watoto wadogo kwa kisingizio kwamba utaenda utapata madini mengi, almasi nyingi. Ni imani ya wapi hiyo? Neno la Mungu litakwambia kweli upoteze uhai kwa sababu ya kupata mali? Ni imani ndogo.